Thamani yangu iko wapi? Upendo wangu uko wapi? Majeraha moyoni, nashindwa kuhema.
Karibu.
Asante wifi yangu.
Habari za huko tokako?
Zako ni nzuri. Sasa unajua wifi yangu, mimi na safari za kutaka kurudi shule. Sasa nikaona sio vyema nikaondoka bila kukuaga, itakuwa sio jambo zuri. Tumeishi nawe vizuri bila shida yoyote. Sasa nikafikiria kuondoka bila kuja kukuaga itakuwa sio jambo zuri. Kikubwa wifi yangu, mimi nataka niondoke nirudi shule.
Kondo likizo imeisha muda huu tu?
Ndio imeisha.
Nikafikia bana ni likizo ndefu ya miezi 6. Hivi ukiondoka tutaonana lini tena?
Safari sio kifo. Nitarudi.
Ni sawa, safari sio kifo, yani ndo kwanza nimekuona, nimetambulishwa, ndo naanza kukuzoea, afu yote ndo naondoka.
Wifi yangu usijali. Tutakaa wote. Basi kitu kingine nategemea nikiondoka kutoka hapa kwenda shule, kile nilichokiacha mezani hatimaye kitafanikisha.
Aswa, lazima hicho ulichokiacha mezani utakikuta kimeongezeka pia, kwa sababu nahisi ukija awamu nyingine lazima ukute tushapata na watoto.
Bora tu iwe hivyo wifi yangu, kwa sababu tumezaliwa wachache sana.
Yaani usijali, yaani mimi ndio utakuja nijaze familia yenu.
Ah? Haya bana.
Haya.
We Diana. Diana. We Diana. Diana. Nguo zangu ziko wapi? Sinaongea na wewe.
Samahani mume wangu, nimezifua zote maana zilikuwa chafu.
Ni mara ngapi nimekuambia kuhusu nguo zangu? Ni mara ngapi nimekuambia usiwahi kugusa kitu chochote kutoka kwenye mwili wangu na hata vitu vyangu vya kawaida? Sikia nikwambie, usitake kujibebisha bebisha kwangu. Huna hadhi ya kushika hata ukucha kwenye mwili wangu. Lakini pia acha shobo na vitu vyangu. Yupo mwanamke mwenye thamani sana ya kufanya hayo majukumu ambayo wewe unataka kuyabeba. Kuanzia leo sitaki ni kuona unagusa kitu chochote kile ambacho ni cha kwangu, ziwe nguo au kitu kingine chochote kunihusu mimi. Pumbavu.
Thamani yangu iko wapi? Upendo wangu uko wapi? Majeraha moyoni, nashindwa kuhema. Furaha yangu iko wapi? Thamani yangu iko wapi? Majeraha moyoni, nashindwa kuhema.
Kaka, nilikuwa nakuja kuomba hela ya kuemea.
Sawa dadangu, ila nimekusumbua sana.
Na hata hujanisumbua, nimekuamsha muda mrefu.
Ni kweli, maana tunajua mizunguko ambayo tulionayo ya maisha. Kwa kuna muda unafanya kazi mpaka unachoka. Ukipata kamda ka kulala, mtu unalala kama mtu aliyokufa. Sawa, ngoja basi mimi niingie ndani nikakuletee.
Haya poa.
Thamani yangu iko wapi? Upendo wangu uko wapi? Majeraha moyoni, nashindwa kuhema.
Bwana mjomba, Nimekaa chini sana, nimefikiria jambo uliloniambia. Kiasi kwamba nikasema nikikaa bila kulifuatilia au kulisimamia pengine tutaingia shimoni. Kwa mimi nataka nilivalie njuga na nihakikishe, je, lina ukweli ndani yake? Kwa sababu maneno ni mengi. Mtu akitaka kuharibu jambo ana uwezo wa kuleta chokochoko zozote zile, ili mradi yeye akamilishe mambo yake anayotaka. Kiasi kwamba nimesema hivi kwa sababu ya kitu kimoja kuhusu dada yako. Tusipotengeneza amani yetu sisi wenyewe, hakuna mtu ambaye atakuja kututengenezea sisi. Kiasi kwamba nataka nikajihakikishie mwenyewe, je, yanayoongeleka kule ni ya ukweli? Kwa sababu tukisema tuyafumbie macho, hatutokwenda kusawazisha mambo vizuri. Kwa mimi natoka hapa naenda kule nimuulize mwenyewe, nihakikishe. Nitakapokuwa na uhakikisho, basi kila jambo litaenda vizuri. Je, yanayoongeleka kule ni ya ukweli? Kwa sababu tukisema tuyafumbie macho, hatutokwenda kusawazisha mambo vizuri. Kwa mimi natoka hapa naenda kule nimuulize mwenyewe, nihakikishe. Nitakapokuwa na uhakikisho, basi kila jambo litaenda vizuri.
Mjomba, kwa upande wangu mimi sina pingamizi na hilo, kwa sababu umetumia hekima na busara kama kiongozi wa familia. Unajua kiongozi mzuri hawezi kuchukua maamuzi kwa kusikia upande mmoja tu. Ni lazima asikie maelezo kutoka pande zote mbili, na hapo ndo atakuja kuamua kitu ambacho kiko sahihi. Hivyo mimi niseme tu wewe uende, na kama hutojionea wewe mwenyewe kwa macho yako mawili, labda dada yangu mwenyewe anaweza akakwambia kinachoendelea pale. Alafu utakapokuja ndo tukae chini tufikirie kwa pamoja, tuangalie tunachukua solution gani kwa kuweza kufanya nini, kuisaidia ile ndoa.
Basi nikuache kidogo, lakini usisahau kuandaa msosi.
Kwenye swala la msosi, mjomba, wala usihofu. Unajua kwamba ndo mambo nimesomea hayo.
Masuala ya upishi ya.
Yeah.
Okay.
Sawa, haina shida.
Haya, mimi nakuacha kaka kidogo.
Kaka, nakuona umetulia tulia hapa.
Nimetulia bwana, maana humo ndani kuna joto. Nikawa nije zangu nikaa hapa japo nipunge upepo.
Kaka, nilikuwa naomba ruhusa mara moja, nataka niende kumwangalia rafiki yangu.
Lakini mbona jua bado ni kali sana muda huu? Na kwa nini basi usingefanya ukaenda hata baadaye? Alafu hata hivyo kutembea kwenye jua na wewe ni mtoto wa kike sio kitu kizuri dada yangu.
Hata sio mbali, hapo karibu. Siku nyingi sijamuona, nimemmiss.
Ni kweli, lakini mimi nikushauri kitu. Kutokana na hali ya hewa sasa hivi najua bado ni kali, ni vyema ungesubiri ukaenda jioni. Example hata saa 11 ukaikaa saa 1 zenu ukarudi nyumbani. Na kingine kitu cha pili, nadhani nilikwambia kwamba lazima nijali afya yako. Na ili nijali afya yako, kuna baadhi ya vitu lazima nikuwatahadharishe kwanza kabla ya kukifanya. Maana nikiacha kila kitu kukifanya, kuna vitu ambavyo vitakuwa vingine si sahihi, afu baadaye nitakuja kuonekana mimi si kaka bora. Sina maana kwamba nakukataza usiende dadangu, lakini vyema ungesubiri masaa hayo jua japo likashuka. Sawa?
Basi kaka, hamna shida.
Nashukuru sana kwa kunielewa.
Babe, unajua unavyonidekeza dekeza hivi kama mtoto, nakuwa kabisa nashindwa kwenda nyumbani kwangu. Utakuja kuniua mimi.
Wewe nawezi kufa. Unajua ukipata kitu kizuri kutoka kwa mwanamke umpendaye inakuwa ni furaha sana, na pia unatamani masaa siende ili mbaki wawili kwenye dunia. Ukiongezeka watatu utakuja kuharibu haya mahusiano.
Yaani nikupe tu sifa zako. Kuna vitu fulani hivi ambavyo ni vya peke yako. Vitu hivyo vinanichanganya kwa asilimia kubwa.
Hivi vyote ni kwa ajili yako. Unajua nakupenda.
Yeah.
Na niko tayari kufanya chochote kwa sababu uridhike mpenzi wangu.
Yaani ukinishikashika hivi nahisi raha na kausingizi kanakuja.
Tulia sasa ili upate mazuri zaidi.
Yeah. Yaani hapa ni kama maji kwenye mtungi.
Hivi mapenzi ni nini? Yananitesa moyoni, nayempenda ajali. Ipo wapi furaha yangu? Chozi langu kwake furaha, kila nachofanya naona karaha. Thamani yangu iko wapi? Upendo wangu uko wapi? Majeraha moyoni, nashindwa kuhema. Furaha yangu iko wapi? Thamani yangu iko wapi? Majeraha moyoni, nashindwa kuhema. Kuhema jamani. Oh, mapenzi. Furaha yangu iko wapi? Amani yangu iko wapi? Mapenzi jamani, yananitesa mimi.